Ndugu zangu, poleni sana kwa janga. Lakini pia nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mungu ni mwema. Majanga haya yametokea usiku, tayari mko nyumbani mmepumzika. Ina maana yangetokea mchana na wakati mwingine mnakuja na watoto na nini, janga lingekuwa kubwa zaidi. Poleni sana. Najua mmepata athari mbalimbali. Kila mmoja anajua mtaji wake ulikuwa kiasi gani, alikuwa amewekeza hapo kiasi gani, lakini ni mahali ambapo mlikuwa mnajipatia kipato cha kila siku. Manake toka siku hiyo hiyo mlivyopata athari, mambo yamebadilika, maisha yamebadilika, yamekuwa ni mengine. Poleni. Basi na mimi nimeona ni vizuri nije kwa namna moja nyingine. Nilipata taarifa toka juzi, lakini nikasema jana nianze safari ya kuja. Nimemshuhudia Mama Manyanya hapa akiwa mbeba ndoo za maji anasaidia kuzima moto. Kwa kweli na yeye pia aliko huko ameniambia anaenda Linga, salamu zimfikie huko. Kwa kweli anashirikiana vizuri sana na wananyasa wenzake, na bahati nzuri kwenye matukio kama haya akiwepo huko anatokea mara moja. Nampongeza sana mama yetu kipenzi. Na mimi nikasema nije niwe miongoni mwa wale ambao wamewapita, wamewasalimia na wamewachangia chochote. Kimsingi sijui mitaji yenu, na sidhani kama naweza nikaigusa yote na nikaweza kufanya, lakini kwa chochote kidogo nilichonacho nadhani itakuwa inachagiza na yenyewe kidogo, alimradi tu ionekane kwamba pale ambapo mmeweza kupata basi niongezee na mimi kidogo. Sawa sawa ndugu zangu, eh? Niliona sio vizuri kuja halafu nikapita tu huko, halafu nyi mkasikia alipita hapa mwanamama, lakini sio Engineer Stella Manyanya. Amepita hapa na bendera tu ameenda. Wengine wanaonifahamu wakasema yule ni mbunge wa viti maalum. Hivi hajasikia hapa kwamba kuna wanawake wamepata majanga? Kwa hiyo nikaona ni vizuri nije niwaguse kwa namna ambavyo na mimi nimejaliwa kidogo kwa siku ya leo. Baada ya maneno hayo, mimi niombe sana. Asubuhi nilikuwa naongea na mkurugenzi, akaniambia, nikamwambia sawa, niliona na nimemuona Engineer Stella Manyanya amebeba ndoo ya maji anahangaika kuzima moto. Na mimi leo sitaondoka hapa bila kuonana na hao wanawake wenzangu. Lakini vile vile nikamjulisha mkuu wa wilaya, sababu sisi ni viongozi tunafanya kazi pamoja. Nikamjulisha mkuu wa wilaya kwamba niko katika wilaya yake.
Mgeni rasmi kwa jina naitwa Rehema Sileti, ni mwasiliwa. Tunakushukuru mama kwa ujio wako toka tukio lilipoanza mpaka kufikia hivi leo. Serikali iko pamoja na sisi na kututhamini wananchi, lakini pia tunaendelea kuwapongeza jinsi jitihada zinavyoweza kufanyika kuanzia ngazi ya chini mpaka kuendelea ngazi ya juu. Na mama, tunakuomba Mungu akubariki kwa hiki kidogo ulichokitoa ili kitusaidie chumvi. Maanake toka juzi tulipoasiliwa tunakuja tunarudi hatujui cha kufanya, lakini Mungu amekugusa, umekuja mpaka hapa pamoja na safu nzima ambayo umekuja naye. Wote tunawashukuru kwa umoja wenu. Karibuni tena. Mtakaposikia tena jambo lolote, msichoke, hata sio kwa sisi, hata kwa watu wengine. Tunajua ndo kazi ambayo umetumwa na Mama Samia.